Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kwanza nianze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha mchana huu kuwa pamoja na wale watu wa Mwenyezi Mungu ambao ni wale watu walioshughulikia Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, anasema ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatuhu, watu walioshughulikia Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na maalum hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ni watu maalum ambao wapo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami nashukuru kupata fursa hiyo kuwa pamoja na watu wa aina hii, lakini pia niwashukuru waliowaza wakatoa fikra kwamba mgeni wao mwaka huu ni mimi hapa. Najua pamoja na kuwa ni kiongozi katika nchi, lakini najua kwamba kuna mashehe wakubwa zaidi kuliko mimi, kuna viongozi wakubwa zaidi kuliko mimi, kuna wenye elimu zaidi yangu mimi, lakini ni fursa ambayo nimeipata mimi. Kwa hivyo naishukuria fursa hiyo, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri waliofikiria kwamba na mimi nishiriki katika neema hii hapa. Waheshimiwa wote kwa ujumla wenu, nianze pia kwanza kuwapongeza vijana wetu. Hawa vijana ni dira, vijana ni nuru ambayo wameibeba katika nafsi zao, katika mioyo yao ya kubwa sana, na tuseme wasiwasi wowote, bali kusema kama wana tatizo lolote wajakosea, vijana hawajakosea chochote. Hawa vijana wako vizuri sana, na kawaida mahakamani wana lugha zao wanazungumza, na kwenye majaji vile vile wana lugha zao wanazungumza. Kuna lugha moja ilizungumzwa kwamba kakosea, lakini mara moja akasema kasahau. Sasa wengi walifurahi kusikia kasahau, ile kwamba kakosea ilikuwa kidogo wengi inatuuliza, lakini lugha yetu tunazungumza katika harakati kama hizi. Kwa hiyo tukachukulia kwamba wote waliokosea hapa si kwa maana walikuwa hawajui au hawakijui walichokuwa wanakifanya hapa, lakini kama binadamu anafika mahala anasahau. Ni hata mara moja imamu wetu Hafidh Quran, Imamu Haramain alikosea kwenye Qul huwallahu ahad ukamgani. Kwa hivyo kwa kusoma Qur'an akasahau kitu si jambo kubwa linalochukuliwa kwamba hajui. Hapana, yeye anajua, lakini kama binadamu haya ni mambo ya kawaida, hasa kwenye Qur'an. Lakini pia niwapongeze vijana, ushujaa unapokaa hapa azungumza mbele ya hadhara kama hii. Mimi hapa natetemeka, hamnioni, basi ninyi wale wadogo wadogo. Kwa hiyo hapa ni mahala pazito ukawa unazungumza. Kijana akikaa hapa dakika 3 zake au 10 akasoma kitu kikafahamika na watu kikakubalika, ni kazi kubwa sana kuifanya vijana. Vijana, endeleeni kujiimarisha na endeleeni kuwa na msimamo mzuri ambayo mmeipewa kutoka madrasa na shuleni kwenu hapa. Pengine katika nasaha zangu, kwa sababu nami ni mwalimu, mwalimu wa madrasa, ni mwalimu wa shule, ni mzazi, sifa zote ninazo hizo.